Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania bara na washindani katika nafasi ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia msimu 2021-22 walipoweza kuishia. Sasa hivi wakiweza kulitafuta kombe la tano kwenye Ligi Kuu Tanzania bara na wakiweza kutafuta nafasi hiyo ya klabu bingwa barani Afrika walikoishia ili waweze kuongeza nguvu ya kwenda mbele zaidi. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yaliweza kufanyika msimu uliopita. Ukiweza kuangalia dirisha kubwa lilipoweza kufunguliwa, alifanya usajili makini, usajili wa kwenye kumwaga pesa na usajili kwa ajili ya matakwa ya kocha Didier Gomes da Rosa ambaye aliweza kuorodhesha majina ya wachezaji ambao anawahitaji katika kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu huu. Sasa moja kati ya watu ambao waliweza kuorodheshwa katika orodha hiyo ni bwana mdogo, hapa nazungumzia kutoka Mbeya City, hapa nazungumzia Kibu Denis ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Mbeya City alipoweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Alikuwa akitakwa na klabu ya Young African, lakini mapenzi yake yote akaweza kuelekea au upande wa Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu Kibu Denis siku kadhaa zilizopita aliweza kukumbwa na sakata la uraia wake kuwa kama vile una dosari hivi, na akaweza kuzuiliwa kuweza kucheza kama vile alikuwa anadaiwa kama sio raia wa Tanzania, na katika zile hesabu za TFF katika wachezaji wa kigeni zilikuwa zimeshaweza kufungwa kwa sababu Wekundu wa Msimbazi tayari walikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwa Kibu Denis kuendelea kuweza kucheza akiwa sio raia wa Tanzania kwa sababu ndio anaruhusiwa kucheza kwa sasa hivi kwa idadi ambayo haijawekwa kikomo. Sasa TFF wakaweza kumsaidia Kibu Denis kuweza kupata uraia wa Tanzania na rasmi kabisa amekuwa ni raia wa Tanzania na ruksa kabisa kuweza kucheza timu ya taifa. Hapa nazungumzia Taifa Stars, na kocha King Poulsen ameweza kumuita katika kikosi ambacho kinachoenda kucheza dhidi ya Benini mchezo wa kufuzu kombe la dunia kuelekea kule nchini Qatar. Sasa bwana mdogo Kibu Denis ameweza kutoa shukurani zake na kuweza kufunguka yale ambayo anajisikia baada ya kuweza kupatiwa uraia wa Tanzania rasmi kabisa kuweza kucheza timu ya taifa. Anasema kwamba, anamnukuu Kibu Denis, anasema kwamba ni ndoto yangu ilikuwa ni kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hiyo imeweza kutimia. Sasa ni timu ya taifa na kuweza kutambulishwa kama Mtanzania rasmi kabisa. Nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho sikuweza kutegemea kama kingekuwa rahisi kuweza kupewa uraia wa Tanzania na kuwa Mtanzania. Akasema kwamba najivunia kuwa Mtanzania. Asanteni sana Wekundu wa Msimbazi kupitia viongozi pamoja na TFF kupitia rais wake ambao ameweza kusaidia kuweza kupatikana kwa uraia wangu, kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wanalipigania taifa lao katika michuano hii ya kufuzu kombe la dunia. Hapa nazungumzia kule nchini Qatar. Kwa hiyo hichi ndio alichokisema bwana Kibu Denis baada ya kuweza kupatiwa uraia wa Tanzania. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni maamuzi sahihi kupewa kwa Kibu Denis uraia?